Jeshi la polisi mkoani Mtwara limetoa taarifa juu ya mwigizaji comedian huyu anayefahamika kwa jina la Ebitoke kwamba siku ya jana alikamatwa akiwa katika hali ya kuchanganyikiwa, so amepelekwa hospitali. Yes, ni siku kama tatu hivi zimepita. Ebitoke aliandika kupitia ukurasa wake wa Instagram akidai kwamba kuna watu ambao wanamfanyia vitendo ambavyo sivyo vizuri na hawa watu alikuwa anawatangazia biashara yake. Nataka nikusomee kwanza alichokizungumza, alichokiandika Ebitoke kupitia ukurasa wake wa Instagram. Ebitoke aliandika, natuma message kwa familia yangu na posti kwenye mitandao yangu ya kijamii. Mimi niko Mtwara, mkiona nimetekwa au nimepotea mjue nimeuliwa na Lola ambaye ni Flora, akishirikiana na Lucas ambaye ndiye mume wake pamoja na kaka yake ambaye ni Kelvin, wakishirikiana na wafanyakazi wao ambao ni Yosia, Beni, Gujo na Eva. Na mashabiki zangu, mkiona sipo duniani mjue nimeuliwa na Lola, na pia kwa jina la Mwenyezi Mungu na mama yangu. Hivyo mnisaidie kupigania haki yangu. Mama yangu nakupenda sana wewe pamoja na ndugu zangu. Mama yangu, rafiki yangu Lola ndo kaniua kwa kujifanya ananisaidia, kumbe amenitupa kwenye shimo ambalo lipo kwenye bichi yake ya Afri ambayo nimekuwa nikitangaza. Naombeni mnisaidie kupambania haki yangu. So ulikuwa ni ujumbe wa Ebitoke. Jeshi la polisi lilitoa tamko siku ya jana ambapo barua yao ilikuwa inasomeka kama ifuatavyo. Taarifa kwa umma. Mnamo tarehe 30 ya mwezi wa 7 mwaka 2025, mtu mmoja aitwaye Anastasia Exavel Mahatame mwenye miaka 27 maarufu kama Ebitoke, ambaye ni msanii wa comedy hapa Tanzania, mkazi wa Dar es Salaam, ambaye kwa sasa anaishi katika kata na kijiji cha Msanga, mkuu wilaya ya Mtwara. Anastasia kijiji cha Msanga, mkuu wa wilaya ya Mtwara, na hizo alikosea hapa. Anastasia Mahatame alichapisha taarifa katika akaunti zake za mitandao ya kijamii ikiwemo Instagram kuwa yeye kwa sasa yupo Mtwara na kwamba ametumbukizwa katika shimo huko katika fukwe za Msanga Mkuu, na kwamba wapo watu ambao aliwataja kwa majina kuwa wanataka kumuua. Kwa kuwa jeshi la polisi jukumu lake la msingi ni kulinda raia na mali zao, jeshi la polisi mkoa wa Mtwara lilianzisha uchunguzi wa haraka sana ili kujua ukweli wa taarifa iliyotolewa na Anastasia Mahatame. Katika uchunguzi wa awali, jeshi la polisi mkoa wa Mtwara limebaini mambo yafuatayo: kwamba ndugu Anastasia Mahatame alifika mkoani Mtwara tangu mwezi Aprili 2025 na kufikia katika hoteli moja iliyopo Msanga Mkuu na kuomba hifadhi kwa watu waliokuwa wanafahamiana kabla ya maisha yake kumwendea vibaya huko alikokuwa. Kwamba tarehe 31 ilikuwa ni saa 5, saa 11 jioni, jeshi la polisi mkoa wa Mtwara lilimkamata Anastasia Mahatame huko katika fukwe za Msanga Mkuu akiwa katika hali ilionekana kuwa amechanganyikiwa na wala hakuwa ametumbukizwa katika shimo wala kutekwa kama ambavyo ilivyokuwa ameeleza katika mitandao hiyo ya kijamii. Anastasia Exavel Mahatame amefikishwa katika hospitali ya mkoa wa Mtwara kwa ajili ya matibabu. Jeshi la polisi mkoa wa Mtwara linawaomba ndugu na jamaa wa Anastasia Exavel Mahatame maarufu kama Ebitoke kufika mkoa wa Mtwara kutoa msaada au kumchukua ndugu yao. Imetolewa na kamanda wa polisi mkoa wa Mtwara. So hiyo ni taarifa kutoka kwa jeshi la polisi wakielezea kile kitu ambacho alikidai Ebitoke kwamba amekuwa akifanyiwa vitu vibaya sana na watu ambao amewataja kwenye ujumbe wake aliuandika kupitia ukurasa wake wa Instagram. So hiyo ni taarifa mpya kutoka kwa jeshi la polisi. Ebitoke amechanganyikiwa, hayuko sawa. Naamini kabisa examination zaidi itafanyika kwa sababu ujumbe alioandika Ebitoke ni mrefu sana. Mtu ambaye amechanganyikiwa, I don't think kama anaweza kaandika hivyo. There is something behind. I believe in that. Japokuwa jeshi la polisi wameshatoa statement zao na wamesema kwamba huu ni uchunguzi wa awali, naamini uchunguzi unaendelea kubaini nini haswa ambacho kilipelekea, kwa nini Ebitoke alienda Mtwara, aliomba hifadhi kwa sababu gani, anasema alikuwa anawatangazia, ilikuwaje, na wao baada ya kuona amechanganyikiwa walichukua hatua gani. So kuna vitu vingi ambavyo jeshi la polisi watafuatilia na ripoti kamili itatoka. Hii ni ripoti ya awali tu. Mimi naitwa Ricky Kisalala San na hii hapa ni Rick Media. Till next time, bye bye.